I don't know ina sound vipi kichwani kwa watu wengine, but for me I'm just trying to explain how I feel. Si umeelewa eh? And kuwa maarufu, kuwa Harmonize doesn't change anything. Like I'm a real G, I'm a Rasta, I'm a gangster all the way from ghetto, umeelewa? Najua mimi ni binadamu, sometimes nitapatia, sometimes nitakosea. So to be Harmonize, kuwa wewe ni msanii mkubwa, haijalishi basi kila kitu utakuwa unapatia, you understand? So sipendi kuzungumzia kwa sababu inavyoenda kwenye social media kuna mtu anaweza akaichukulia akaona kama labda jamaa anataka azungumziwe. Come on. Tangu tuwe na tofauti na baby, it's almost one year I've been dropping music back to back, nyimbo zina hiti. Almost nyimbo zote umezisikia hapa ambazo zimechukua award ni nyimbo ambazo nimezi drop mwaka jana. Ndio maana pale tuzo zinaitwa ni Music Tanzania 2021, you understand? So beginning of last year tuliingia kwenye matatizo, of course, tukatofautiana. I be cool, I've been making music, you understand? But there was time I was just like, oh, this is too much, you understand? So it's like, of course, na hits, watu wana enjoy mziki wako, wanaenda ma club, wanalewa, wana dance na vitu kama hivyo, but personally I'm not happy, you understand? So of course nishajaribu kwamba okay, let me tell this, of course I love her, she's cute, so mimi ni Harmonize, naweza kutumia umaarufu wangu, I can have a beautiful woman more than her, you understand? I've tried and everybody knows, you understand? But ikafika wakati naona kabisa kwamba I just need her back. I don't know why I'm saying this louder, but I'm just want everybody to understand what the situation I'm going through. It's been so bad, 3 days, like I didn't go out, taking medicines, you understand? Like it was a real problem to me, you understand? So all decision that I made is just something I feel inside, you understand? So I don't care kama mtu atachukulia like I'm saying this because of this or that, but as long as the person ambaye namzungumzia, like she knows the truth, like she knows who I am, anajua nikiwa nafanya utani, anajua nikiwa naongea ukweli, anajua when I feel pain. And I hope she's going to watch this. And all I can say, like, mimi ni binadamu tu, sometimes I do mistake. Being Harmonize, being Bakhresa, being Jeshi cannot be a reason for me kutokukosea. Kuna watu wengi sana mtaani wanafanya makosa mengi, wanasamehewa tu, umeona bana, kwa sababu tu sio maarufu. Inawezekana hata makosa mengi kushinda la kwangu mimi. So it's like I love her, I just want her to come back, and wherever I'm doing, I believe 100% she knows that I'm speaking the truth, you understand, like from the bottom of my heart. You understand? So it's like I miss her so much. I just feel like even those awards, without her kissing them, hug them, it doesn't mean anything to me, you understand? So all I need, I just want her to come back. So it's like, kama umeniuliza kwamba ungeisha pembeni, of course, hii ingekuwa ni one of my best nights ever in my life. So I will wish her to be around me right now.
Okay,
But I believe everything is gonna be okay.
pengine mission yako hii ikishindikana, tutamwona Harmonize akiwa single kwa muda mrefu zaidi.
No, I don't want to promise that because it's emotional na kitu ambacho kinaendelea it's not something that I'm planning to do, eh? Sometimes unakuwa tu umekaa unajikuta tu like trying to explain, maybe she can understand where you're coming from, you feel me? So it's like sio kitu ambacho nakipanga. Let me tell you this, mimi ni dhaifu sana kwenye kusikiliza moyo wangu. I always go with something makes me happy. Even when it comes to music, when I love the song, it doesn't matter how big you are, it doesn't matter wewe ni mtu aina gani. Kama umeona mimi nimekuwa nikifanya collab na wasanii tofauti tofauti, akina Mabantu, nimefanya collab na wasanii kama wasanii tofauti tofauti ambao if you see levels, of course wanafanya vizuri, lakini when you ukiangalia links, tuko na link tofauti, but what matters to me is my emotion and my feeling. So I always go with something that I love to do, you understand? So hata inapokuja kwenye swala la biashara au hata kwenye swala la mahusiano, what matters to me, I do with some, like I go with something that I love, you understand? So siwezi nikapanga kwamba eti nitakuwa single forever, you understand? Labda nitakuwa na mtu mwingine. I don't really know about it, but I just wish for her to come back because it's been so bad to me, you understand? Like I remember my sister became Harmonize. Haijawahi kutokea nika spend inside my room for 3 days without going out, you understand? Even my people in the gang, they're going crazy. They'll be like, what's going on with you? You understand? Like, wakitaka kuonana mimi, they come to my room and we talk. But I always give myself hope, like, okay, this is punishment. I understand that I did wrong, you understand? Na naamini kabisa sikuwa kwenye mawazo yangu ya kawaida or situation that happened because she knows how smart I am and I believe myself I'm too smart. So it is what it is, and I just wish her to come back, and that's I can say for now.
Swali kubwa la mashabiki ilikuwa wa Harmonize juu ya lile bango ambalo pia liko pale Manyanya, Kinondoni.
Nani ameweka lile bango pale?
Myself, me.
Okay.
Mimi hapo 100%, and I spent it 12 million, kama milioni 10, and it's gonna be there for almost 6 months. And the reason, if you ask me the reason, like our situation is very crazy, but I believe kama Mwenyezi Mungu atatokea tukawa pamoja, it's gonna be one of the most inspirational relationship. Kuona mimi and her we're getting back together, and just something I wish, you understand, because I know when I look at the situation, naona kabisa the situation was so horrible, but I just thank God wote tumekuwa wazima and it's the past, and we're going to inspire a lot of people, you understand, kwamba kama walishai kufight ikawa hivi ikawa hivi, na sisi tuko pamoja. A lot of generation on the street ambao wanatutazama kama vioo, it's to inspire, lakini pia itaenda kuwafundisha watu kwamba when it's come to lovers fighting, so you better be quiet, kwa sababu anything is possible. So I real, real wish her to come back, and I pray to God every day because like I cannot pretend, like no matter how I am, but I just came from ghetto and I know binadamu nishai kumkosea mama, nikamkosea baba, come back and naomba msamaha, nishakosea marafiki mtaani. Kwa nini shida kumwomba msamaha mtu ambaye somebody I love? Nitakuwa nashindana na moyo wangu. I can't do that shit, you understand? That's why I'm here loud and to say this, like, okay, I know that I did it wrong to her, I did it wrong to her family, I did wrong to everybody, mpaka naamini hata familia yangu mimi mwenyewe nilikosea. So I'm just human being. Sometimes I do wrong, sometimes napatia, but all I need for now is just her to come back. Yeah, that's all I can say for tonight.
Okay, kuna
Sawa.
Akihitaji kukurudisha kwa lengo la ndoa, uko tayari kwa ajili ya kuwa naye?
That's gonna be love is talk.
Sawa, Hamo, turudi kwenye kitu ambacho umekifanya leo cha kutoa tuzo, umefanya dedicate wa babu yako Diamond Platnumz.
kuzungumzia kuhusiana na tuzo kwa
Watu watajiuliza maswali mengi, kwa nini umeamua kufanya vile?
Well, unajua hamna kitu kizuri kama kujua nafasi yako. You understand? Kujua nafasi yako kwenye nchi ni kitu kizuri sana. So unaona kabisa ni mtu ambaye anajua nafasi yake, kwamba anajua kwamba amefanya hichi, amefanya hichi. Alifanya kwa kama msanii anaitwa huyu, msanii anaitwa huyu. Umeona bana, mwenyewe anajua. Na ndio maana alipokuja na swala la tuzo kutaka kushiriki. So it means kwamba he deserve better. So of course serikali nipongeze sana kwa kutengeneza tuzo ya heshima kumpatia yeye pamoja na kina Bi Kidude. I don't want to say this, sisemi hapa kwa sababu labda kuna waandishi wa habari, lakini inawezekana bila yeye msingenifahamu mimi. You understand? Even though yeye kuna watu walimfanya akawa yeye, lakini I'm talking about me and him, our situation. So we are families. Unajua hizi tuzo zinaenda mbali sana, you understand? So zinaenda mataifa nje wanaangalia. So hata watu wa mataifa nje wakiona hivyo, like we win the award and we dedicate each other, is very good, you understand? Unaona kabisa kwamba okay, Tanzania music industry is growing up, alafu pia wana ushirikiano, wanapendana. Mitafaruku kaongea nini kafanya hivi, muda mwingine inakuwa ni kuchangamsha gang tu. So kishaona kabisa kwamba hii sio level yake, umeona bana, na mwenyewe ametambua kabisa kwamba I think I deserve more than this, you understand? Amejitoa kwenye tuzo, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya sisi kuto ku appreciate uwepo wake ambapo alikuwa wakati anashindania, wakati ambao alikuwepo kwenye music industry ya Tanzania kabla hajaamua kufunga vilago kwenda kushindana na Wanigeria au watu wengine wa mataifa mengine. So ile tuzo ni kama we wish him all the best. Umeona bana, mawazo yake ni mazuri na ni makubwa. Of course wasanii wengine walikuwa bado labda hawajaanza, hawajawaza hicho kitu. So as taifa, let's wish him all the best. Lakini na watu wengine ambao wamepata tuzo za heshima, ukiangalia pale kama alivyo marehemu Ruge amefariki, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, amsaidie. Lakini pia Bi Kidude pia naye hatuko naye, if I'm not mistake, I'm not really sure about it, correct me if I'm wrong. Lakini pia tunamwombea kama yuko mzima, basi inshallah Mwenyezi Mungu amjalie uzima, lakini pia kama ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amjalie. So na hata yeye bro ambaye ameamua kuvuka mipaka kwenda kupigania tuzo za nje, kuachana hizi za Kitanzania ambazo kwa namna moja ama nyingine ana sababu zake za kimsingi, we need to respect that. So we wish him all the best. That's why nikadedicate tuzo kwake, ikampe moyo na nguvu ya kwenda kupambana zaidi tuzo za Tanzania, akiwa anaamini kabisa kuna watu wengine hapa Tanzania wanazichukua hizo tuzo wamewaacha. Yeah.
Na pia next project tutarajia nini? Wimbo.
Well, it's very soon kwa sababu nimetoa High School, lakini pia nimetoa Bakhresa. Bakhresa is the most streamed wimbo katika nyimbo zote ambazo zimetoka March, lakini pia ukija kwenye February kuna Mwaka Wangu, umeona bana, kwenye March hapo kuna Umoyo, lakini pia kuna Woman Januari huko. So project zipo nyingi and right now I need is just you guys to support Konde Music as artists. Kia ametoa EP yake, Ibra ametoa nyimbo yake mpya, Rara, Angela as well na Shurara, na nashukuru sana, na nitoe tu wito kwa waandishi wa habari, whatever happened here, it's about Tanzania music industry. Tunajaribu kushape muziki wetu kama nilivyosema, I can see wenzetu ambao wameendelea, kuna vitu vingi sana wanatuzidi, so When it's come to national things, tushirikiane kwa pamoja. Makosa yetu tuyafumbe sisi wenyewe, umeona bana, tuweke kwa pana na maisha mengine yaendelee. Kwa mfano kuna swali nilionaga hapa kati, kuna nikupe tu mfano, kulikuwa na discussion kubwa sana ilitokea kwamba kwa nini Damian Soul anawekwa kwenye kipengele cha upcoming artist, umeona bana. Hiyo ni of course kura za watu wengi sasa kasema kwamba I deserve, lakini huwezi jua wanatumia vigezo gani watu awards, umeona bana. Kwa mfano mimi ukiniuliza hapa kwamba kwa nini Teacher haijawa song of the year, nitakwambia kwamba wao wana vigezo vyao, lakini what we see here, tunatengeneza foundation ya Tanzania Music Award. So it doesn't matter how pain it's gonna cost as long as kwamba tunatengeneza kitu ambacho kitaenda kutengeneza faraja ya watu wengi. So let's care about it, you understand? Ukianza kutia doubt ili kwa hivi Damian Soul atakiwa awe hapa, sio awe hivi, ni kama kutia doubt. So let's move, tushirikiane na serikali. Lakini pia hivyo vitu vya migogoro migogoro vinapelekeaga baadaye wadau na watu ambao wanashiriki katika hivyo vitu kuwezesha, kwa sababu umeona hapa kile ambacho kimetokea bila serikali yetu ya awamu ya sita kusema kwamba okay, let's do the award, we wanna sponsor that, tusingeweza kukusanyika hapa leo. So serikali pia inakuwa inalinda heshima yake na kuna misingi yake pia. So nina imani kabisa sehemu ikiwa na migogoro migogoro mingi, mara huyu amefanya hivi, kwa mfano issue ya juzi hapa ya shirikisho la sanaa, umeona bana. Of course mi siwezi kumlaumu Steve, siwezi kuwalaumu kaka zangu ambao wana uchungu wa muziki wa Tanzania miaka mingi, inawezekana wameachwa sana, hawajapata riziki ambazo kama tunazipata sasa hivi, lakini I just feel like that was wrong movement for the game. Umeona bana, in general game as game. Kwa sababu kama kungeona makosa, kama ungeona bwana huyu msemaji labda astahili au hana vigezo hivi, of course inawezekana akawa hana, lakini haikutakiwa kutolewa kinoma noma. I don't know if I'm wrong or right kuzungumza hicho kwa sababu mimi ni msanii mgeni tu kwenye game, lakini I'm just trying to see this situation in another angle. Inawezekana mtu mwingine akawa na IQ amesoma, labda akataka kuitumia hiyo kwamba kuonyesha, unajua kabisa serikali yetu sasa hivi iko karibu sana inafuatilia hayo mambo, migogoro inavyotokea, kwa sababu imeweka jicho. Akataka kuonyesha in public kwamba I have like an IQ, like I can overthink, umeona bana, watu wengine waone. Of course inaweza kasaidia, lakini nadhani in private ingeweza kusaidia zaidi, na hata yule mtu ambaye unataka aone, akiona in private anaweza kukuheshimu mara mia zaidi kuliko akiona in public. Siwezi sitaki kwenda sana deep in Steve Nyerere kwa sababu I don't know about it, kwa sababu hata ile shirikisho, of course I don't wanna say lie, nilijua baada ya kumsikia Nyerere anasema bana, mimi mtangazaji, mimi ni msemaji wa shirikisho la wasanii Tanzania, I didn't know about it before, I don't wanna lie. So all in all wote tunajenga nyumba moja, so tujikumbushe tu kushtuana mara kwa mara, kuwa makini hivyo vitu, sababu hizo vurugu maneno vinaweza kafanya wadau kusita kuwekeza, au hata taasisi kama mama yetu Mama Samia ambaye tunamtaja kila siku za Mungu, mama yetu, mama anaupiga mwingi, mama anafanya hivi. Yeye akiona pia kuna migogoro migogoro mingi hawezi hata kuweka brand yake. Imagine anajua kabisa kwamba kuna watu wana beef, alafu miende pale leo Karim J pale kwenye tuzo zao, au akianza kurushiana vyupa mbele yangu itakuwaje? Sio kama umeelewa eh? Imagine huyu na huyu hawazungumzi. Mimi niende nikazi, nilikuwa natamani kweli niende nikazinduzi tuzo za muziki Tanzania. Lakini wasanii wenyewe bana haeleweki. Mara wamegombana, mara wamefanya hivi. Kwanza kachili zake Ikulu na shughuli yenu mkaendelea nayo. Lakini kwa kuko shwari, matatizo yakitokea, ma brothers wanasolve wenyewe chini kwa chini. Bwana Steve, sikiza bwana, ndugu yangu, najua kiasi gani unapambana, lakini hiki tunahitaji mtu mwenye IQ kubwa zaidi. So let's tumwache, tumweke mtu mwingine, let's do next time, inge make sense zaidi. Umeona bana, kuwa na haja ya kwenda public kuzungumza hivi kuzungumza hivi. Lakini by the way, kama nilivyosema, sisi wote tunajenga nyumba moja, na mimi next time ikitokea viongozi wangu, kaka zangu wana IQ kubwa sana kunizidi, they're gonna handle that in private, yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na.